Wanatakiwa waachie timu tu, waachie watu ili waongoze. Wanaenda kuchanga watu hadi Simba ndio wanafaa kuchangisha. Lakini mwisho wa siku hawa nao wasemaji wenzangu hawa wanakaa wanautetea uongozi. Lakini mwisho wa siku wewe unaitetea uongozi. Mimi ninachofahamu, mzazi bora ni yule ambaye analetewa mashtaka ya wizi ya mtoto wake akamkanya. Lakini mzazi mpumbavu ni yule ambaye analetewa mashtaka ya wizi ya mtoto wake akamtetea. Sasa wewe ukiona mtu mwana Simba anatetea huu utawala, anaitetea hii timu na jinsi za timu inavyoingia kwenye mtaro, huyo sio mwana Simba. Mwana Simba original haogopi kifo. Mwana Simba original aangalii maokoto. Mwana Simba original lazima ataisemea timu yake kwa mazuri na mabaya. Huyu ndiye mwana Simba. Umeelewa? Na ndio maana mimi watu wananielewa. Umeelewa? Sio mchezo shehe, mtu akuletee kitu cha 200,000 na upumbavu kuelekea 300,000.
Tambo. Tambo.
Sio masana, sio moja.
Na chaji yake.
Kuna nyingine vile vile zinafanya nini? Zinakuja.
Okay.
Umeelewa? Natakiwa mimi nitembee na simu kama yule nani msemaji wa Ruvu Shooting yule.
Masau.
Masau Bwire, simu 4.
Simu 8.
Simu hii ya mashabiki, simu hii, simu ziko karibuni 3 au 4.
Mpaka sasa hivi kuna 4.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa watu wote tuipambanie nini? Tuipambanie Simba. Umeelewa?
Ikitokea leo uongozi umesema sawa tunaiacha Simba, unafikiri ni rahisi kuanzisha uongozi mpya kwa haraka na timu kukaa kwenye mwendo?
Babu, marehemu alikufa Magufuli. Si ndio alikuwa rais wetu bora?
Lakini serikali nzima haikutoka.
Ngoja kwanza nimalizie. Mama sikaingia. Mama sikaingia. Mama sikaingia. Nchi si inaenda. Umeelewa? Nchi inaenda tena, mama anaupiga mwingi vile vile. Umeelewa? Kaingia mpaka utalii kaanza na lolotua. Kuna rais yote alishawahi kufanya lolotua nchi? Kesho nani, kuna tamthilia nyingine tayari kashazindua ya masuala ya utalii vile vile. Umeelewa? Hakuna rais yote duniani aliyofanya hicho kitu.
GB 64, ngoja tuweke sawa hapo. Alifariki Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini kulikuwa kuna makamu wa rais ambaye alikuwa ni Samia Suluhu Hassan, kulikuwa kuna waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim, kulikuwa kuna majaji, kuna spika wa bunge. Ngazi za uongozi wa serikali zilikuwa ziko active. Lakini rais ndo ameng'oka. Replacement ni makamu wake, anapanda juu anachukua cheo. Uongozi wa Simba, je, mnataka utoke wote ama uondoke mtu mmoja? Ukitoka wote itakuwa ni rahisi kiasi gani kupata viongozi kwa haraka na timu kuendelea?
Babu, nisikilize. Government, there are 3 pillars of government. Sawa eh?
Kitaalamu.
Kuna head of state ambaye mkuu wake ni nani? Ni Mama Samia, si ndio eh? Alafu kuna judiciary, mkuu wake ni judge. Umeelewa? Alafu kuna parliament, mkuu wake ni nani? Speaker wa bunge. Si umeelewa? Sasa alipoondoka Magufuli, maana yake ile head of state yote ikawa kwenye myumbo. Na ndio maana rais alivyoingia akaanza tena kutengeneza baraza lake la mawaziri jipya, kwa sababu lile liliteuliwa na marehemu, yeye kaangalia anayefaa na baki, anayetaka kumtoa, na mpaka majaji kate. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Na Simba nao vile vile. Pale kuna pillars. Kuna bodi ya nini? Bodi ya Simba. Katika bodi ya Simba 49% kuna Try Again, kwenye 51 kuna Mangungu, na kila mmoja ana wajumbe wake. Sawa? Hawa ambao wawili wanatakiwa watupishe, wakishatupisha hawa wajumbe wataendelea na shughuli zao kama kawaida, na kama huku upande wa 49 kama wataamua kutoka, kwa sababu kila mtu sana anakuja na watu wake. Wakiamua kuteua watu wao it's okay. Umeelewa? Lakini wamba wanaotakiwa watupishe hapa ni wawili. Ni Try Again na mwenzio Mangungu, kwa sababu hawa by evidence, mimi ukija kuonekana njoo na evidence. Kwa sababu no data no right to speak. By evidence hawa tangu waingie vikombe vyetu vyote vimepotea, sifa za Simba zote zimefanya nini? Zimepotea. Na Simba inazidi kuporomoka. Hajatupa kitu chochote zaidi ya ngao tu ya kudhulumu ile tulizulumu Tanga kwa.
Kumbe ile mlizulumu.
Tumezulumu ile. Umeelewa?
Mliwazulumu Yanga ile.
Ile ngao ya uzushi uzushi, sisi hatutaki ngao, sisi tunataka vikombe vyetu. Vikombe vinne.
Walikaje kizembe hadi mkawazulumu?
Na sio wazembe, sio watoto. Mtoto mdogo azulumu, mtoto anakaa na hela.
Watoto. Kai na yake pipi au pipi.
Mtoto anakaa na mavi kwenye nepi. Au pipi nini hapo kwenye hela.
Ko mliwapa pipi mkawapokonya ngao.
Tuko hapo kwenye. Kisha siku amesuka sasa hivi nao ametugeuzia kibao. Kwa hiyo watu dhulumu sisi.
Wanawazulumu nyie.
Kwa hiyo
Wenyewe sasa hivi ndo watoto. Nyie sasa hivi ndo watoto.
umeelewa baba? Sio sisi watoto, si watu wazima.
Si mnazulumiwa nyie?
Si ndo mababa wa nchi hii. Si tunashika nafasi ya 5 barani Afrika. Oh, pamoja na ujanja ujanja wake nini? Watoto, wewe unafikiri ile goli ingekuwa Simba angezulumiwa kule South Africa? Pangenuka kule, acha wewe ungeruka kule.
Mkiwasha moto tena.
Tungewasha moto pa. Lakini hawa sababu watoto wadogo, watoto wa form 1 wamenyang'anywa goli, alafu wameambiwa rudi nyumbani. Wamerudi nyumbani.
Tumalize na hili. Ulinukuliwa ukisema wewe ndo CIG wa Simba sasa hivi. Yaani wewe kazi yako kusema yale mabaya ya Simba tu.
Mimi ndo CIG wa Simba. Umeelewa? Mimi mkaguzi, nikiona mazuri napiga kimya, naendelea na mazuri. Nikiona mabaya mimi nasema.
Mimi nimeshajitoa mwanga miaka 45 sasa hivi, shehe, unaogopa kufa?
Kilomita zinaenda.
Na watoto wanne na mkishaoa mara tatu.
Una cha kupoteza.
Hata nikifa sina cha kupoteza. Yaani mimi sina cha kupoteza. Yaani wasijisumbue kabisa. Sasa hapo ukiniua mimi kuna watoto nishazaa. Wapo watoto wengi sasa hivi majibi 62, 63, 38 kibao. Ndio maana sasa hivi wananihamisha, wananiita CAG au wananiita jiwe. Unaelewa?
Kwa kusema mabaya si
Kwa kusema mabaya ya Simba. Kinapotokea kibaya lazima turekebishe ili timu yetu ikae sawa. Alafu unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi ninaporekebisha Simba, mimi naamini Simba ikikaa kwenye mstari hivi watakao kula nani wao? Kwani atakaye kula nani jibi 64? Mimi kazi yangu Simba imeshinda ni kupiga mikelele. Ndio kwanza najitoa afya. Maana unaposhangilia, unapopiga mikelele afya inazidi kudumaa. Umeelewa? Wewe angalia watu wenye maisha bora. Mtu mwenye maisha bora anapiga kelele? Hapigi kelele. Kupiga kelele maana yake unapoteza energy, you going to lose a lot of energy. Umeelewa? Lakini wao ndio watakaopata raha. Hivi mimi ninaposema Simba ikajirekebisha, Simba ikawa inashinda, wao ndio watakaopata raha. Maokoto watapata wao, viwanjani na nini nini wanataka get correction zitakuwa nyingi, watu watanunua jezi, wadhamini wao watazidi kuongezea hela.
kwao
Umeelewa? Lakini sasa sisi tunapoisema, unaona?
furaha nyinyi mnapata.
Sasa fulani hela ipi nani? Oh, mtu ndio maana kama nisikilize, mtu anayepata hela siku zote hawezi akawa na machungu. Ndio maana wale wenzio wanatuona sisi tunapopiga kelele kama wajinga.
Na wewe.
Yaani Simba ikifungwa pale, mwenzio pale pale tu anakungutani yake, anaweka shati yake, suti yake vizuri, unaona kashaokota tayari, wanaenda wanashuka chini kule, wanaenda kukutana na Nkadi na watu wa TFF, wa TRA, wanaanza kuhesabu mapato, wanaokota, wanaswepa.
Ashaokota.
Kule mipango nao kazi yao kusaini mikataba, hela zinaingia. Wale wanajifariji na posho zao wanazopata na hela zao wanazopata. Wewe sasa mfano mimi nishatoa 40, nimenunua jezi. Nishatoa 10,000, 15 nimeingia pale uwanjani.
Umeingia uwanjani.
Umeelewa?
Uelewa.
Nimeshatoa toa vihela vya kutumia pale mpaka mechi inachezwa, nishatumia karibuni 70,000. Alafu ngoma mwamba kapigwa.
Kunywa kidogo.
Timu imepigwa. Alafu nyumbani kule mama mwenye nyumba kajajua anataka kodi yake. Umeona balaa hilo? Watoto kesho wanataka ya shule. Alafu hela zote ameshakuleta wewe uwanja wa Taifa. Hivi timu ikishafungwa si unataka mimi niwe chizi wewe? Lakini wale wenzao kutoka pale familia yake iko vizuri, watoto wake wanasoma ma English media, hawana tabu yoyote, wanatembelea ma Lexus, magari makubwa. Kuna watu pale walikuwa wanatembelea Toyota Corolla shehe.
Mfano.
Mfano nani?
Kwa bila watu Wewe tumekubaliana cha kupoteza hana, si ndio shehe?
Unataka nipeleke jela? Nani kakwambia bali?
Cha kupoteza si una.
Wewe ugali mtamu wewe.
Shehe, cha kupoteza si una, umegeuka tena.
Ugali mtamu, watu walikuwa wanatembelea Twin Cam. Wengine walikuwa wanatembelea pale Vikorola. Vibovu bovu, lakini sasa hivi watu wana ma Lexus, mandinga meusi, ma V8.
Malexus. V8. Okay, na nani?
Nani utajua wewe?
Au mimi nikutajie mmoja mmoja?
Viongozi wa vilabu vya Tanzania.
Sasa Simba tena.
Wa Tanzania.
Kwa hata viongozi wa Mtibwa wamo.
Inafikia kipindi viongozi wetu, wachambuzi, yani watu wote wadau wa mpira, tuisamini ligi yetu na tuisaminishe ligi yetu. Viongozi wamepata tabu sana, kwa sababu unapozungumzia ligi sasa hivi mpaka kufika hapa, Simba ni timu iliyopata tabu sana. Umeelewa eh? Na mdogo wake naye kaja juu misimu hii miwili anazidi kuongeza nguvu katika kuipambania ligi mpaka hapa ilipofikia. Kwa hivi vilabu visichezewe. Umeelewa eh? Serikali mama yetu anapata tabu. Umeona? Anatoa pesa, watu huko wanakufa na njaa. Mahospitalini huko watu wanahangaika, lakini bado still rais wa nchi anatoa pesa kwa ajili ya kufanya nini? Yaani kuzisupport hizi timu. Karia na vile vile anajitahidi kwa uwezo wake wote katika kuvisupport vitimu. Umeona Karia kwa mara ya kwanza mimi namuona Karia anavaa jezi ya Yanga. Na wakati mimi ninajua.
Kwa mara ya kwanza. Unajua nini?
Umeelewa eh?
Au unajua nini?
Najua yule shabiki wa Coast.
Ndio.
Umeelewa? Lakini amevaa jezi ya Yanga. Sasa mshabiki wa Coast unavaa jezi ya Yanga wewe.
Hata ile si president.
Yule alikuwa kiongozi.
Si rais.
Kina Steven Mguto, watu wote wamekaa wanashabikia Yanga, watu wanashabikia Simba. Watu wanaacha timu zao kwa kuzisupport hizi timu mbili.
Kusupport.
Alafu nyinyi viongozi mnatuletea ujinga ujinga. Yaani hivi vitu vinatakiwa waachane navyo. Kupitia Simba, kupitia Yanga, kupitia Simba kwanza, wa kwanza. Tumeenda AFCON ile ya kwanza. Yanga naye akaja akatia nguvu, tumeenda na AFCON ya pili. Kupitia hizi hizi timu mbili. Umeelewa? Nchi inazidi kufanya nini? Pamoja na viongozi wake, mzee wa Azam, umeelewa, naye vile vile anajitahidi, anatia hela. Mtu katia bilioni 271, si 73 ndani ya miaka 10. Alafu wewe unakaa unavichezea hivi vilabu. Kwa sababu bila Simba bila Yanga hakuna, there is no football in Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu lazima watu wakielewe, lazima wajue thamani ya hivi vilabu. Alafu kingine, tutaiweka wapi amani yetu ya nchi? Unajua Simba na Yanga ndio waliobeba amani ya nchi.
Okay.
Chochote kitakachotokea katika masuala ya kisiasa, vitu vimepanda bei, mtu kama wa Simba, hivi kwa mfano, leo imetokea mafuta yamepanda bei, kesho Simba anacheza. Kamtia mtu goli 4. Hivi kuna mtu kweli atakumbuka huku mafuta yamepanda bei?
Hakuna ambaye angalia mpira.
Nani?
Wapo.
Nani? Nani angalia? Mle wewe bwana wewe.
Wapo misimu.
Mpira anaangalia waziri mkuu.
Angalia kwenye TV utakapo redio.
Mwache mpira anaangalia waziri mkuu Majaliwa.
Kina mama je?
Nani?
Wapo kina mama ambao
La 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 la. Tena kina mama sasa hivi uwanjani pale umeona? 100% pale. Kina mama sasa hivi wamekuwa machizi mpira pale, unakuta 40% ni wanawake.
wanajaa
Na wote ukimkuta mwanamke, mwanaume unaweza ukakuta wanaovaa jezi labda 30%. Lakini wanawake ukiwaona 40% wameingia uwanjani, wote wanakuwa na jezi 39% katika 40%. Na ndio wanaonunua merchandise za timu. Na ndio maana mimi nilitoa tahadhari kwa viongozi wa Simba. Hichi mnachokifanya timu inavyozidi kufanya nini? Kuleta dedi. Hii destructive margin mnayoileta Simba sasa hivi inapelekea tunapoteza sawa, tunapoteza thamani ya nini ya wadhamini wetu. Especially huyu jamaa wa jezi huyu Sunderland pamoja na huyu Mbeti. Wanawake ni wanabadilika haraka sana. Umeelewa? Yaani kwenye principle yote ya maisha mwanamke kubadilika dakika 0 tu. Mwanamke ana roho ya ajabu, mwanamke ana huruma sana, na mwanamke ni katili, na mwanamke hana ujasiri hata mara moja. Umeelewa?
kwa wanawake wa Simba ghafla po wanaweza kugeuka kwa Yanga.
Sio wa Simba hata wa Yanga.
Au wa Yanga kwa Simba.
Kwanza mwanamke hana dini, hana timu. Ndio wanawake walivyo. Mwanamke leo ukishampenda tu tayari, kama Mkristo ataenda Uislamu, kama Muislamu anaenda Ukristo. Mpaka wakuta wachache sana wenye misimamo. Kwa hiyo sasa kama unaenda huko kwenye dini huko anabadilika, kwenye mpira. Yaani akishaona bwana mwanamke anavutiwa nani na kitu kizuri. Na ndio maana hata rangi zao zinakuwaga pinki pinki zile. Umeelewa? Attractive color zile. Vitu vya kuvutia, wanapenda maua maua. Mwanamke umwekee maua na 5,000 hapa anachukua maua kwa mwanamke anayejua mapenzi.
Anaondoka zake.
Anachoangalia yeye kitu kizuri. Kwa hiyo akiona Simba haifanyi vizuri, Yanga inafanya vizuri, mwanamke kugeuka kawaida, anaweza akawa na ujauzito akakwambia hii mtoto ataitwa Aziz Ki.
Kwa wife hapa amehama juzi. Hivi mnavosuasua wife kama.
Mimi mke wangu mimi bahati nzuri ni Yanga.
Kwa bahati nzuri.
Sema yeye siku nyingine akiona Yanga imepotea potea utamsikia mnashangilia tu, maana akachukua jezi yako kavaa na atanianzia badilika. Kwa hiyo sasa hivi unakuta timu inapofanya vibaya, wanawake wengi unakuwa ndo wa kwanza unawapoteza, na hii age ambayo haina majukumu, yani kuanzia 18, yani wanaita nini? Childhood ile. Kuanzia 18 kushuka wapi? Kushuka chini hapo. Umeelewa? Kutoka pale kwenda kwenye adolescence ndio watu wanaweza wakahimili nini? Vishindo kama mimi. Naweza nikavumilia Simba yangu imepotea. Lakini hawa watoto wadogo wadogo pamoja na wanawake ndio wa mara nyingi wanakuwa wanafanya nini? Wanasombwa na galka la timu kufanya vizuri. Kwa hiyo viongozi wakae, wajitathmini, wajitafakari. Umeona, wakiona hawana uwezo wa kugundua makosa yao na kuiona kwamba Simba tumekabidhiwa Simba ikiwa vipi, sasa hivi ipo hivi, tumeipeleka wapi na inatakiwa iende wapi. Kama wameshindwa hiyo wanatakiwa waachie timu tu, waachie watu ili waongoze.
Bana mimi niwashukuru sana na wewe pia GBCN kushukuru. Mimi nimefurahi, lakini hujatuambia kijiwe cha hapa kwanza.
Msalimie Kitenge, msalimie Kitenge.
Kijiwe hichi kijiwe kinaitwaje? Mwanzo nilisema nitasema.
Hichi kinaitwa Karume Coffee Center, kilikuwa kule mbele, kule kuna ukarabati wa barabara unaendelea, tumepisha mradi wa serikali, tumekivuta pembeni.
Kivuta pembeni.
Hichi ni kijiwe cha amani.
Cha amani. Watu wa mpira.
Tumeambiwa tuje kukaa huko.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni GB64. Hichi kijiwe ni Karume Coffee Center. Tumezungumza mengi mpaka tangu tunaanza mpaka hivi tunafika ukomo. Kubwa ni dabi ya Kariakoo tarehe 20, mwenyeji ni Young Africans, mgeni Simba, na hawa ni wana Simba ambao nimezungumza nao kuelekea mchezo wa tarehe 20. GB64 pia ametueleza mengi ambayo ameweza kutuambia tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Sotman. Sina la ziada, kwa heri.
Mbona mnakuwa na roho mbaya? Yote haya kwa ajili yangu mimi.